Pazia ni hii na hii. Kwa hiyo ndio chumba. Kwa hapa itabidi niweke kitanda changu hivi, labda kabati hapo, dressing table hapo. Ndugu yangu, vitu vyako vyote unafungia kwenye kabati, ndo hapa unalipa milioni 2. Mtu akifanya hivi tu kashakuchungulia. Yani nitatafuta msumari nitafanya hivi ili mtu asiwe na possibility za kunichungulia. Kwa hiyo ndo hivyo, leo ndo tunahamia, sina hata godoro, nitalala hapa hapa chini. Kwa hiyo nikafuate vitu vyangu, jiko hiyo yani hapana. Hata sijui nifanyeje, nasikia njaa, ngoja nikaanga mihogo yangu hapa nitafune. Angalia nitakuweka walau hapa na kajiko kazuri jamani, nitakaa nachukua video nzuri kupika. Tuko watatu, namba moja, chumba cha kwanza, chumba cha pili na mimi watatu. Cheki mimi nishajaza ninavyopenda mapishi. Alafu vitu vyangu vya fapronzi, samaki hivi vya kwao. Yaani nishajaza. Jamani, dagaa wangu umewaona? Kuna dagaa wa Bukoba, wa Zanzibar, wa Kigoma hapa kama wote ni sherehe tu. Mwake mwaka. Na mayai yangu. Kwanza mayai kwa nini yanakaa huku? Mayai ni yaweke wapi? Amna hata hapa hapa. Ama ma scratch. Hii hapa ni mchele, maharage, nini, njugu mawe. Hapa sijajua naweka wapi unga wangu wa sembe na Azam unga wa chapati. Leo napika chapati. Unga wangu wa muhogo huu hapa. Tena nahisi ngoja nifanye hivi. Vyote viweke kwenye box, nitaka kutumia na kuja kufungua naenda kuweka kwenye store. Jamani, hata sijui nalala wapi leo. Shangazi kajangu huyu hapa. Hii. Baba kaleta ile godoro ndogo. Hivi ana akili? Maskini ana roho nzuri lakini. He. Ndio nitaka kusema nitalala zangu hapa. Anajua mi kiburi. Yaani mimi maskini jeuri, kaambia chukua, naambia sitaki. Chukua, sitaki. He, maskini baba watu kaona wewe si kiburi. Nipo huko napanga panga vitu vyangu, kaja hapa kaniwekea na katandika. Ila umaskini jeuri huo kaondoka. Haya, nitajua mimi niitupe au nifanyeje? Kanisaidia lakini umaskini jeuri nao mbaya. Nikwambia sitaki, ako kadogo, lakini nitamrudishia nikinunua godoro langu kubwa. Jamani. Yaani ndo tunaanza maisha. Yaani kama nilivyoanza maisha Mikocheni hii. Kama nilivyoanzaga tu maisha Mikocheni hii ndo ninavyoanza maisha hapa jamani. Hamwezi amini kulala chini. Hapo mtu na manyumba nyumbani. Jamani. Jamani. Turudi kwenye points. Atokee Fankulo Maradona malaya mwenye ukurutu ameleta zake na bwana, anaanza kuweka bato na mtu aliyetangulia, kastrago, kasafa. Unaona tulivyoanza? Jamani, hata nikija kufanikiwa kwa umalaya, kwa vipi, hakuna anayependa hayo maisha. Nimeanza zangu kulala chini, sebule nimekatiwa na mapazia. Yaani hapa ukiwa unavaa mambo yote mwemwele. Umeona? Chumba ni hiki hapa. Shangazi kaja yangu maskini imetoka mbali na nivumilia. Niendelea kunivumilia, tutafanikiwa tu shoga yangu. Umeona? Kibia changu kisikose. Kistiki cha kuweka live kufanyia umbea. Taa. Umeona? Mtu umejianzia zako maisha kama hivi. Malaya kaletwa na bwana na kula bure na lala bure, anataka jilinganishe na wewe hapo. Au umefanikiwa zako, umeenda viwanja, umeagiza labda table, Wavuvi Camp, unatumia hela vibaya, ushauri mwingi. Hamnishauri nini cha kufanya kupata pesa sasa hivi ninavyohangaika. Hamnishauri, ila nikipata pesa ndo mtanishauri nini nifanye. Bitches, mashogas, sitaki ushauri, sitaki kuombwa hela, sitaki pia kusemwa vibaya. Mimi hata nikipambana hakuna anayependa maisha hayo ninayoishi sasa hivi. Kwa hata nikijiuza ni haki yangu, nataka nijikwamue kiuchumi. Kwa hiyo jamani, mwache kujaji watu, mwache kuwasema watu, na bora hata mimi nawaonyesha struggling zangu is real. Hata nilipofikia nitawapostia sasa, sababu nishatoka kwenye yale mazingira. Nilipofika, yani nilipofikia the place, nyi wenyewe mtashangaa. Tena naona inaweza kaenda viral, yani naona naogopa hata kuposti, anaweza kanipeleka mahakamani. Ila nitawapostia yani tu advertise guys. So mpaka sasa hivi hapa nilipo, it's not easy. So guys, na wengine hawaonyeshi, bora hata yangu mimi naonesha, wengine hawaonyeshi. Kuna watu wanapitia mazito hata kuliko mimi. Haya, karibuni tuanze maisha. Mambo nikiwa live, tuoneshe chumba chako, sitaki. Mshakiona ndo hiki, acheni umbea. Ili mradi mna sehemu nzuri ya kula, mtapika, basi maisha mengine yaendelee. Tukiokota tajiri tutamia kwenye apartment ya maana.